Wanahitaji reinforcement.
Kwa mtazamo wa mbali utaona eneo lililojaa maji limezungukwa na makazi. Huu ni mtaa wa Hamza ulioko katika eneobunge la Makadara. Eneo hili lililokuwa limechimbwa lilijaa maji kutokana na mvua inayonyesha. Ndugu wawili James Maina na Dennis Njihia walikufia kwa maji walipofika hapa kuogelea.
Watoto nisikia walikuja hapa kucheza, walikuwa watoto wanne, watoto wa dadangu watatu na mmoja rafiki yao. Sasa ule mdogo ndiye alikuja akaingia akasema aoge, walikuwa na matope. Sasa nau akaenda akateleza akaanguka. Ndugu yake mkubwa huyu anaitwa Dennis, naye akasema muokoe, hata yeye akateleza akaanguka. Huyu mwingine wakati aliona brother wao ameanguka, yeye akasema kama mkubwa yake ameshindwa, yeye wacha apatie atafute usaidizi.
Kulingana na OCPD wa eneo hili, shughuli za kuopoa mwili ilianza jana. Mwili mmoja ulipatikana jana na mwingine leo asubuhi.
Tulipata information kuwa kuna watoto wamedrown kwa maji na tuliweza kuja hapa na jana tukaweza kuretrieve mwili moja ambapo ilikuwa ni mtoto wa grade 7, and all of them they are brothers.
Familia na wakazi sasa wanailaumu shirika la reli ambalo lilihusika na eneo lililochimbwa.
Hii nini shimo ilichimbwa, ndio ilichimbwa, imemaliza hapa mwaka mzima. Kama ingekuwa iko na shughuli, ingekuwa imejengwa, hiyo haingeleta hiyo hasara yenye tumepata kwa siku hii ya leo. Jambo la pili tena, kuna gate pale, kuna gate zingine kule hivyo. Hizi gate hata we mtu mzima ukipita unakatazwa kupita. Sasa inakuwa ni security wa hawa security wenye wako hapa ndio wamelegea kwa kazi.
Miili ya wavulana hao sasa imehifadhiwa katika chumba cha maiti cha City huku uchunguzi ukiendelea. Gertrude Burgay, Runinga ya K24, Nairobi.